Hamjambo, hamjambo, hamjambo. Natumai ya kwamba nyote mko salama, hata mimi pia niko salama. Siku ya leo ningependa tuongee kuhusu tuwe waangalifu katika kuwaza kwetu. Tuwe waangalifu sana katika kuwaza kwetu. Katika kuwaza kwetu, tunajua kwamba mambo mengi sana yanakuja katika mawazo, mambo ya chuki, mambo mabaya, mambo tu mawazo ambayo mabaya. Ningependa kuanza katika sisi wenyewe kwa wenyewe, ambao mtu mwenyewe anajiwazia ni mambo gani ambayo anajiwazia katika maisha yake. Kuna mawazo ambayo unapata ni mawazo mabaya ambayo unaanza kujidharau, unaanza kujichukia, unaanza kujiona kwamba wewe hauna maana, unaanza kuona kwamba wewe hujafika kiwango fulani ambao unastahili, ya kwamba huwezi fika katika ile madharau ambayo ya mawazo mabaya yameingia katika mawazo yako, inakufanya kwamba unajishusha na kujiona kwamba hauna maana. Lakini ukijiweka katika kiwango ya mawazo ambayo useme ya kwamba wewe umebarikiwa, wewe ni umependwa, wewe utakuwa na maisha mazuri, hayo ndio inakufuata katika maisha yako. Maana katika mawazo yako kuna nguvu kubwa sana. Jinsi unavyowaza kwa kuhusu maisha yako inajalisha sana. Hata jinsi unavyowaza kwa wale ambao wana watoto, katika watoto wako inajalisha sana. Tukijifundisha katika kuwaza mazuri katika maisha yetu, mambo mengi sana yanafunguka katika maisha. Ukiwaza, ukishinda kuwaza ya kwamba wewe hauna maana, wewe hautafika mahali, ama negative, kila wakati unawaza tu negative, negative thoughts, ni vigumu sana kutoka katika ile maisha ulio ambao sio maisha ya sawa na kupelekwa katika kiwango kingine. Lakini ukijiwazia mazuri, ukijiwazia kwamba utaishi maisha mazuri, utaona mabadiliko. Kwa mfano, ukiwaza kuhusu ndoa, ukisema ya kwamba hii ndoa yangu huoni mwelekeo, hii ndoa yangu huoni mabadiliko, hii ndoa yangu huoni faida yoyote, ama useme ya kwamba huu mwanamume hawezi kubadilika, tayari ushaweka katika mawazo ya kwamba hii ndoa haitasimama, na tayari ushaweka katika mawazo ya kwamba huyu mwanamume hataweza kubadilika, ama mwanamume aseme ya kwamba huyu mwanamke hawezi kubadilika. Ukishaweka katika hiyo mawazo, tayari usharuhusu hayo mabaya yote kutendeka katika maisha yako. So hata mabadiliko ukiomba useme ya kwamba wataka mabadiliko, hutaweza kuona, manake tayari katika mawazo ushaweka ya kwamba haitawezekana. So ni vizuri katika kutazama kwetu na kuwaza kwetu, ni vizuri iwe kitu kimoja. That's why katika maandiko yanasema kwamba don't be a lukewarm. Maana ukiwa lukewarm ni kama katika mawazo unawaza ya kwamba haiwezekani, lakini katika kuona kwako wewe unaona ya kwamba inawezekana. Sasa ni kama hujielewi na hujui ya kwamba ni decision gani uchukue katika mawazo yako ama katika kuona kwako. So tusisahau ya kwamba mambo vitu ni kiroho. Chochote yanachofanyika na kutendeka ni katika kiroho. Na ndio maana shetani alijua kwamba katika njia ya kuweza kuchanganya hawa binadamu ama kudanganya hawa binadamu ni kupitia mawazo yao. Maana hawajui ya kwamba kuna nguvu katika mawazo. Ndio maana anatumia mawazo mabaya kukuletea ili wewe uzipokee. Na ukishazipokea hizo mawazo, ukiweka ndani ya moyo, tayari unakuwa wewe hayo mawazo. Na hayo mawazo sasa yanaanza kumanifest. Mawazo imeleta shida sana hata katika ndoa, hata katika uhusiano ya kifamilia na hata pia kimarafiki, imeleta matatizo mingi sana. Hata katika kazi unapata, hata katika biashara unapata mawazo inaleta matatizo mingi sana. Ya manake unaweza pata uko na mtu umesimama na yeye katika jambo lolote fulani, kibiashara ama kikazi, lakini huyu mtu jinsi anakuwazia, unapata huyu mtu anakuwazia mabaya. Unapata hata mtu anakuua katika mawazo. Tayari anakulaani, tayari anawaza mabaya, tayari anafikiria maovu katika maisha yako. So ukijipata wewe ambayo hujajiami katika maombi, ama wewe sio mtu wa kuomba, umejiachilia tu, unapata hayo mabaya yanakupata. Manake tunaambiwa kwamba jinsi unavyowaza ndivyo jinsi ulivyo. Katika kuwaza kwako jinsi wewe ndio ulivyo. Kwa hivyo tuwe waangalifu sana jinsi tunavyowaza. Si tusikubali mawazo mabaya yatukujie, tusiruhusu mwovu atujazie mawazo mabaya ili tufanye maovu na mabaya. Unaweza pata ya kwamba kwa nje unafanya mazuri, kwa kutazamia kwako wewe unaona ya kwamba uko sawa, hutendi dhambi, uko salama, maisha yako iko sawa. Lakini ukiingia katika mawazo, tuseme tu tufunguliwe tuone ya kwamba yale unayowaza, ama tuseme sahihi kila binadamu afunguliwe jinsi anavyowaza. Hey, hautaamini. Hautaamini. Hata unapata yule ambao unaona ni rafiki yako wa dhati, yale umefunguliwa na uone jinsi anavyowaza, hautaamini. Kwa hivyo wacha sisi tuwe na mawazo mazuri, hata katika kuwazia wengine mazuri ni vyema. Hata wewe mwenyewe kujiwazia mazuri ni vyema. Maana hivyo ndio Mwenyezi Mungu anavyotaka. Anataka tupendane kwa moyo na kweli. Anataka tupendane kwa kweli, jinsi alitupenda yeye kwa kweli. Hata sisi wacha tupendane kwa kweli. Hata wakati unasavu mtu, iwe ni kanisa, iwe ni kazini, iwe ni mahali popote ambayo unasavu mtu, msavu mtu kwa kweli. Tukiwa na moyo wa kunung'unika, Mungu anatusikia. Kumbuka, anaona moyo, haoni vitendo. Wengi wanajificha katika vitendo, lakini yeye anaona moyo. Katika moyo ndio inaongea ukweli. Hatuwezi jificha moyoni. Hatuwezi ficha chochote katika mawazo yetu na hata katika moyo. Hayo yote Mwenyezi Mungu anaona. Kwa hivyo tunaweza kujifanya katika kimwili, tunaweza kujifanya katika kuwa na mtu yoyote ambaye yuko karibu nawe, lakini katika moyo imejaa laana, imejaa chuki, imejaa fitina, imejaa vitu mingi sana. So tuchungeni sana. Tuchungeni sana jinsi tunavyowaza. Maana katika kuwaza kwetu ndio jinsi tulivyo. Tujitazamie sana wakati chochote mawazo mabaya yanakuja katika mawazo yetu, tukatae. Tusikubali kudanganywa, tusikubali kuangamizwa katika mawazo ambayo hayafai mbele za Bwana. Wacha tuwaze mazuri, wacha tuwaze upendo, wacha tuwaze mazuri hata pia sisi wenyewe katika maisha yetu, na yote itaonekana. Ukijiangalia katika mira, ukijitazamia, waona nini? Hata kama unaona ya kwamba haufai, sema katika moyo ya kwamba mimi ninafaa. Sema katika moyo na katika mawazo ya kwamba wewe ni Mungu alikuumba, ni Mungu alikuumba jinsi ulivyo, na alikuumba kwa sababu alikupenda. Na katika hiyo upendo Unainenea kwamba wewe umependwa, na ile upendo inaanza kumanifest kimwili. Lakini ukijiwazia mabaya, ndivyo jinsi yatakavyokuwa katika maisha yako. So wacha tuwaze mazuri, tuwe waangalifu katika kuwaza kwetu, maana katika kuwaza kwetu ndio hapo imejaa na imeweka kila kitu. So unawaza nini mwenzangu? Unawaza nini katika maisha yako? Unajiwazia nini? Ukijiwazia mazuri ndio mazuri yanakufuata. Ukijiwazia mabaya, mabaya ndio yanakufuata. Wacha tujiwazie mazuri. Wacha tutamani mazuri. Wacha tufikirie mazuri. Na hayo mazuri yote yatatufuata. Mbarikiwe sana.